Haitakusaidia chochote dunia kama hiyo ikiwa unawacha faradhi zako, ikiwa unawacha kujikurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn an-Najjar anasema, akhsaru nnasi safqatan rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi wa lam tusaidhu al-ayyamu ala umniyatihi fakharaja min ad-dunya bighairi zadin wa qadima ala Allahi bighairi hujja. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhsaru nnasi safqa, mtu ambaye kwamba safka yake, biashara yake imepata hasara zaidi kuliko mwingine ni yule ambaye kwamba akhlaqa yadaihi fi amalihi, ameizamisha na kuingiza mikono yake katika amali yake na matarajio yake. Mimi inshallah nitakuwa hivi, mimi nataraji niwe vile, mimi baada ya miaka kadhaa niwe namiliki kitu kadhaa. Akhlaqa yadaihi fi amali, ameingia mzima mzima, ana mahisabu ya miaka 20, mimi nataka niwimiliki kampuni fulani, niwe na nyumba kadhaa. Walam tusaidhu alayamu ala umniyati, lakini la kusikitisha masiku hayakumsaidia katika kutekeleza matarajio yake. Alikuwa na mahisabu ya miaka 10, 20, lakini baada ya mwezi, miezi miwili akafariki. Amemkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile kilichokuwa amekipigia hisabu katika dunia hakukitimiza, lakini sasa huko mbele ana nini chenye kumsaidia? Asema akhlaqa yadayhi fi amalihi walam tusaidhu alayamu ala umniyatihi fakharaja min ad-dunya bighairi zadin, akatoka katika hii dunia bila zadi yoyote, hana chochote chenye kwenda kumsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqadima ala Allahi bighairi hujja, na akafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya hujja. Utakuwa na hujja gani ya kujitetea? Mwenyezi Mungu amekupa uhai, amekupa afya, amekupa nguvu, amekupa kila sababu ya kuweza kujikurubisha na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukuzitumia katika kufanya khairat, hukuzitumia katika kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali zako zote, matarajio yako yote yalikwenda katika kukusanya dunia na hukuweza kuikusanya, ukakosa huku ukakosa na kule. Akhsaru nnasi safqa, huu ndo ambaye kwamba amepata hasara zaidi katika biashara yake. Naam, ni biashara kwa sababu muamala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni biashara. Jitahidi siku zote katika muamala wako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, usiwe katika akhsaru nnasi safqa, bali uwe ni katika wale aksabu nnasi safqa, upate faida kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.